Lilivyo, wakawapa eneo lao wakatawala, na katika kule kulitawala, ina maana ikawa miliki yao, kama vile tunavyokuwa na miliki ndani ya maisha yetu. Sasa Biblia inasema, manake ukiangalia Biblia inaeleza, inasema kwa sababu Musa hakufika katika ile nchi ya Kanani, aliyewafikisha wana wa Israeli katika nchi yao ni Yoshua. Sasa wamefika lile eneo, Biblia inasema ikabidi waanze kugawiwa maeneo ya kutawala. Sasa kama wagawiwa maeneo ya kutawala, leo wanatufundisha nini? Leo wanatufundisha jinsi ambavyo mtu kisha kumwamini Kristo, ya kale yamepita, umekuwa kiumbe kipya. Na kama ni kiumbe kipya, kuna sehemu yako katika utumishi ulioletewa ndani ya nyumba ya Mungu. Ina maana wewe ulipokwisha kuamini humu sasa umekuwa miliki ya Mungu, na kama umekuwa miliki ya Mungu, kuna utumishi uliopewa unaohitaji umtumikie Mungu katika huo, ambapo hapo ndipo palipo na thawabu yako, ndipo palipo na taji yako, hapo ndipo Mungu anapopaona. Sasa inabaki ni wewe sasa kutembea katika maisha hayo ya kwamba je, unadumu katika utumishi huo ulioitiwa? Na je, unautumikia sawasawa na ulivyoitiwa? Hapo ndio penye shida. Bwana Yesu aturumie kanisa la Mungu. Shida inayokuja leo, miaka ya utafiti ni miaka ambayo lazima tuchunguze ya kwamba huyu mtu katika utumishi wake anaotumika, swali la kwanza, je, anamtambua anayemtumikia? Swali la pili, ni utumishi wake sawasawa? Swali la tatu, je, ndivyo alistahili kuwa? Kwa sababu yoyote aliyemwamini Mungu ana mgao wa huduma. Sasa kila mtu aliyekwisha kuingia ndani ya nyumba ya Mungu ana mgao wa huduma yake, ni lazima ile huduma itatupa picha ya kwamba huyu anatambua anachokifanya na anamfahamu aliyemwita. Ikiwa haipo, tutajua tu kwamba huyu jamaa ndiye ameokoka sawa, lakini pamoja na kuokoka hajajua alichoitiwa. Na usipojulikana ulichoitiwa, inakuwa vigumu kukusaidia. Kwa namna gani? Sisi watu wa Mungu ni viungo vya Kristo, na kama ni viungo vya Kristo, kila mmoja ana sehemu yake katika utumishi wa nyumba ya Mungu. Sasa lazima tutambue ya kwamba huyu katika kuitwa kwake ameitwa ni nani katika nyumba ya Mungu. Maana unaposoma Biblia inasema ya kwamba sisi ni viungo vya Kristo. Anaposema ni viungo vya Kristo, hatujajua wewe ndiye mguu wa Kristo au wewe ni mkono wa Kristo au wewe ndio nywele za kuzuia jua lisitupige au wewe ndio usafiri wetu ili utukufu utembee. Lakini wewe uliyeitwa unajifahamu sahili, kwa sababu Mungu husema na watu hata katika ndoto ya kwamba wewe nimekuitia nini. Shida inakuja wapi? Ni kujitambua. Huyu mtu aliyeitwa anajitambua, anajifahamu ni nani katika nyumba ya Mungu, anajua alichoitiwa, anakifanya kwa ufanisi au anafanya kwa kuiga, anafanya hii kazi kwa namna gani? Kwa hiyo siku ya leo ni neno gumu, ni gumu kidogo, lakini utanielewa ya kwamba kila aliyeamini ni mtumishi. Lakini kama kila aliyeamini ni mtumishi, ni lazima mtumishi huyu ajitambue yeye ni nani katika utumishi aliyoitiwa. Ndio maana mara ya kwanza kabisa nimeanza kueleza habari ya mipaka, ya kwamba kila mmoja aliye na mji, kila mwenye mji anajua mpaka wa nyumba yake, anajua mpaka wa eneo lake. Hata Waisraeli waliwekewa mipaka ya kwamba kabila la Dani Litawale wapi? Kabila la Benjamin litawale wapi? Kila kabila likapewa, lakini pamoja na yale makabila kupewa, ilikuwepo mipaka ya mtu mmoja mmoja. Na kama ilikuwepo mipaka ya mtu mmoja mmoja, ndivyo tulivyoitwa katika nyumba ya Mungu, ya kwamba kila aliyeitwa na Mungu ni mtumishi katika utumishi wake, ajitambue ya kwamba yeye ni nani katika nyumba ya Mungu, asimamie hiyo huduma yake, maana hapo ndipo palipo na taji yake, hapo ndipo palipo na thawabu yake, hapo ndipo Mungu anapopaangalia ya kwamba huyu mtu anajua nilichompa. Lakini unaweza ukakuta umekaa kanisani wala haujulikanagi tu, nisogea tukae, hajui. Yaani inakuwa ni kama mtu mmoja anasema ya kwamba ninaenda kanisani kuomba nini? Yaani vyote alishapata. Lakini leo nataka niseme habari ya kujitambua na kuijua mipaka yako. Unaposoma Biblia Takatifu, ukija Agano Jipya utanielewa vizuri. Haleluya! Agano Jipya, kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza. Maana naona ni kama ninapiga masomo magumu, mnashindwa kunielewa, ila mtanielewa. Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia 12. Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 12.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Vile vile mwili ni mmoja, lakini una viungo vingi. Vile vile na Kristo, ya kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa, na kama Kristo ndiye kichwa cha kanisa, sisi kama kanisa ni viungo vya Kristo, na kama ni viungo vya Kristo, manake kila mmoja amejaliwa thawabu mbalimbali kwa ajili ya kujengana katika ufalme wa kimungu, ya kwamba kila mmoja ni lazima ajue ameitwa yeye ni nani katika utumishi wake, ameitwa kwa ajili ya kujenga wengine. Haleluya! Ina maana kwamba tumeitwa katika nyumba ya Mungu kwa huduma mbalimbali, lakini Kristo ndiye kichwa. Kwenye kichwa ndo kuna mawazo eti, au ni mwenye moyo? Bwana Yesu asifiwe. Kinachofikiri ni moyo, ni mawazo, ni ya kichwa. Kinachowaza ni moyo, ni kichwa. Moyo, vyote vinachanganyikana, vinasaidiana. Sasa kama moyo unawaza na akili zinawaza, ndiyo tafasiri ya kusema Yesu Kristo anatuwazia mapya, anatuwazia ufalme wake, na sisi tunawaza juu ya Bwana kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya! Ya kwamba yeye ni Mungu, na kama yeye